Wale 12 wakaenda katika nchi ya Amorites, wakaenda kuspy. I don't have a problem with them going to spy, but I have a problem with the reports that they brought. Wakatoka kule kwa Amorite, wakarudi kwenye kambi hapa katika milima ya Amorite, wakaambia wenzao, sikilizeni, huko mahali tumeenda maji yao ni mazuri, the land is good, hiyo nchi iko sawasawa, lakini iko na watu warefu zaidi, the Anakites. Hatuwezi kupigana nao, they are so fierce. Instead of them bringing back hope and a better report, they brought a report which was threatening the people of God. Najua vile umekaa hapo, huenda ripoti mbaya imekufikia. Ripoti kutoka kwa daktari imesema ya kwamba mwaka huenda hautaisha. Ripoti ya madaktari wameambia mama yako, hii ugonjwa ni ya lifestyle, haiwezi kuponywa tena. Umepokea ripoti from your employer, akakwambia uko kwa mwezi wako wa mwisho. Umepokea ripoti mbaya from your boyfriend and your husband. Umepokea ripoti mbaya from your girlfriend, from wife and husband. But I have come to tell you, we don't go by the report of men. We don't move by the report of men. We move by the report of God. Usiku wa leo ninachagua ripoti ya Mungu. Yawezekana maisha yamenitisha, yawezekana wanadamu wamenitisha, yawezekana madaktari wamenitishia, yawezekana jamii imenitisha, yawezekana mama Kamba amenitisha, yawezekana mdosi amenitisha. Hiyo ni ripoti yake, lakini usiku wa leo ninachagua ripoti ya Mungu. Ninachagua ripoti ya Mungu. Wanadamu watakuita majina, iko mahali wanadamu watakuweka, hata mala utoshei watakuweka. Wanadamu watakudharau, wataandika ripoti mbaya kuhusu maisha yako. But I challenge you tonight, choose the report of God. For the Bible says we don't move by sight, but we move by faith. Biblia imesema ya kwamba hatutembei tu kwa kuona, tunatembea kwa imani. Walisema hautasoma, walisema hautazaa, walisema hautaoleka, walisema hautafanya kazi, walisema hautaendesha gari, walisema utakufa mapema. Lakini Mungu anasema nini usiku wa leo?